Sisi tulikuwa tunajua Kalonzo Musyoka hana makosa mingi sana, yeye anakaanga tu katikati. Sasa ameingia huyu mjamaa ya ukabila, ameingia hapo ndani, ameanza tabia ingine ya kusema expert. Mmesikia maneno ya expert nyinyi? Yeye alianza kwa kusema hivi, tulipokuja hapa Kitui kanisani, akaambia Wakamba, nyinyi hamkuwa mnastahili kupatiwa hata chairman, ati nyinyi hamuna shares. Na anasema hivyo mbunge wenu amechaguliwa kwa chama ya UDA. Sasa hiyo tabia ambaye na tulikuwa hapa Kitui na huyu mjumbe anajua. Mimi nauliza nyinyi, huyo ni mtu nyinyi mnaweza kusikia yeye kwa mkutano? Huyo ni mtu ambaye anaweza kuingia kikundi chochote? Wameanza kwa kusema expert. Hiyo expert ni kusema watakuja kumwambia Kalonzo, patia sisi shares. Mimi simtetei Kalonzo maana yako Wiper. Mimi tunaambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika hii nchi Kenya. Sawa si sawa? Kwa sababu ukabila, kama nyinyi watu hapa Sombe, Kitui East, mungehubiriwa ukabila, mimi naamini amungechagua kiongozi, kiongozi mzuri, kiongozi ambaye anapenda wakina mama na vijana, kiongozi ambaye ameleta viongozi wengi, nikiwemo Aaron Cheruiyot yuko hapa. Huyu kijana wenu ambaye mmemsaa pia anaitwa Mutuse, ambaye aliweka rekodi katika Kenya kwamba ukabila hatawahi kushirikisha naye. Huyu Mutuse anatosha atoshi? Mumeona Kawaya hapa, mumeona mtu kutoka Mombasa. Hawa viongozi ni wa kesho, na sisi tunasema kama inawezekana kulea viongozi bila ukabila. Hiyo ndio maneno viongozi wao wamekuja, na tumekuja leo. Wamama watafaulu, watafaulu hawatafaulu? Wamama hapa Sombe wataenda mbele, wafanane na wengine. Wale wanapinga hii empowerment ya kina mama, nyinyi wamama ya sehemu hii mnawaambia namna gani? Shetani afanye nini? Nataka kusikia kwa sauti. Hao wanapinga empowerment wanatuambia ati sisi tukae Nairobi, ati sisi tukitoka tuende kwa hoteli zao tukule huko, tuweze kusaidia wao watoto wao waende ng'ambo. Sisi tunasema tutoke Nairobi tuje hapa Sombe, tutoke Nairobi tusaidie wamama hapa. Mimi nauliza nyinyi, hiyo iko makosa? Hiyo ni sawa si sawa? Tuendelee na hii empowerment, wamama waende mbele, mashetani washindwe na ukabila ishindwe. Nani anapinga kwamba siku moja huyu kijana wenu ambaye Nimrod Mbai hawezi kuwa kiongozi? Atakuwa hatakuwa? Nyinyi mmemlea hapa akiwa mbunge, akiomba kuwa gavana kesho. Watu ya Sombe mnaweza kumpinga yeye? Mnaweza kumpinga? Na akisema kesho amekuja kwa ile rada ya Kenya kuwa president, nani anaweza pinga hapa? Sasa yeye ndiye anatafuta marafiki. Na pia mjihatari, kuna marafiki wengine hamtakikani kukaa karibu naye. Yule mkabila ambaye alifukuzwa na wabunge, wabunge si wajinga. Members of parliament are not foolish the way he calls them foolish. Is the biggest idiot in this country and we must tell him. Unaona ametoka hapa Ukambani kwa Kalonzo, kwa Merry Go Round, kwa chakula ilikuwa hapa hapa Tseikuru. Wameenda pale, Merry Go Rounds ni mingi, hata yetu hii ni Merry Go Round, lakini ni ya raia ama namna gani? Hii ni mzuri ama mbaya? Wameenda pale wakapewa lunch. Kalonzo ni mungwana, akawapatia lunch, lakini wakaambiwa saa ile tunapiga William Ruto mshangilie. Unajua ile mtu ameshiba lazima ashangilie na bidii kwa sababu amepata chakula, si ni kweli? Sasa wakashangilia hapo kabisa. Alipotoka wakaenda Machakos, akaenda kutusi mbunge huko. Imagine anaita huyo mbunge ati nyoka, ati mayai ya nyoka, na mbunge ako Wiper. Huyo mtu ako na bad manners ama hana bad manners? Sasa huyo ndio ile kundi mnasikia wameenda mpaka Tanzania, ni kundi hiyo hiyo moja tu, wanataka kuleta matatizo. Nyinyi watu hapa Sombe, nyinyi majirani ambaye mnakaa hapa, amani ni kitu mzuri ama mbaya? Mtatuza amani? Hebu nisikie kwa vigelegele, amani ni mzuri, sio?